Karibu tena ndani ya mjadala wetu, mjadala ambao ni muhimu kabisa, tukizungumzia sekta muhimu ya uchukuzi ya boda boda. Lakini kumekuwa na malalamishi kwa siku za hivi karibuni kwamba sekta hiyo japo inafanya kazi nzuri katika masuala ya uchukuzi na hususan uchukuzi wa karibu, kumekuwa na matatizo mengi kidogo tu, kama vile kwa wakati wanapohusika kwenye ajali ama wakati wanapokuwa na matatizo kidogo, ni kama wanachukua sheria mikononi mwao, na ndiposa hii leo runinga ya Citizen kupitia Sema na Citizen tunaangazia masuala haya ya sekta hii muhimu, na tunataka tuzungumze na mmoja hapa ambaye ni mwenyekiti wa sekta hii ya bodaboda hapa kaunti ya Makueni, aweze kutuelezea haswa kuhusiana na sekta hii. Haya mambo hapa kaunti ya Makueni yapo kwa sababu wana bodaboda wanashutumiwa kwamba wakati kunatokea ajali wanakuwa ni kama wanachukua sheria mikononi, pale barabarani pia ni kama wazingatii sheria za barabarani. Labda mambo haya yapo, na je, mnayasuluhisha vipi kama uongozi? Na utoe kofia kidogo kwa ajili ya mwanga.
Shukrani Bwana Mutinda. Haya mambo kidogo tu yako, lakini kwa kiwango kidogo sana. Ukilinganisha na ile maneno tunasikia kama Kitengela, Nairobi, tunaweza sema kama huku Makueni hakuna, kwa sababu sasa tumeweka mikakati, tuko na watu wa discipline ambao sasa wanashughulikia hiyo. Ukibeba sana unapata watu wetu wa discipline wanakuchukua na wanakuweka chain nyorolo. Hiyo sasa imeweka mikakati ya utendakazi hapa Makueni ikawa at least iko shwari. Yes.
Unaposema unaweka cheni, labda ni hatua gani mnachukua? Mnawapeleka polisi ama mnawakalisha katika kamati ya nidhamu na zungumza?
Na bila shaka mtazamaji, maoni ni mengi tu sana ambayo yanatolewa kupitia maripota wetu sehemu tofauti tofauti na pia katika jumbe zetu. Maoni ni mengi sana, watu wakisema kwamba kitu ambacho waendeshaji bodaboda wakizingatie ni hasira zisizoeleweka na matusi masaa 24. Ni kila saa waendeshaji bodaboda wana hasira, sijui nini inachangia hasira hiyo. Mmoja anasema kwamba hawa watu wa gari wanagonga na kutoroka, na pia vile vile ndio maana watu wa bodaboda huwa wanakasirika. Ndivyo anavyosema. Pia wao waendeshaji magari wawe macho. Na wengine anasema kwamba tuongereni na mjadala wao, lakini ukweli watu wa bodaboda hawana heshima barabarani, wengi wao wanagonga mtu na gari na kutoroka. Serikali itafute mwafaka kwa swala hilo. Nafikiri kwamba maoni ni tofauti, kuna wale ambao wanapongeza, kuna wale ambao hawapongezi. Lakini nitakuja kwako Andrea kwa kuuliza hili swali. Kuna hasira fulani kwa mwendeshaji bodaboda hususan na gari za kibinafsi, hata sio hizi ambazo zinabeba abiria, kwamba wakati mwingine na nishashuhudia na maneno ambayo hayaeleweki mpaka unashindwa kwamba hii imetokea wapi, ni nini ambalo, maana hilo linachangia kwamba yeye akiona kwamba umheshimu apite, wewe na unataka kwenda pale pale. Unakuta mara nyingi watu wameweza kugongana kwa sehemu ambayo watu wangeelewana na mmoja akaenda zake. Ni nini?
Nafikiri Rashid, saa hizi ni kama njia ya kupata gari imekuwa rahisi, na mtu anapata pesa ananunua gari anakuja kwa barabara, lakini hajaelewa sheria za barabara. Na hiyo yote tunajua. Unakuta mtu ako na gari mpya, lakini venye anaendesha, kusema ukweli, ukiangalia yeye haelewi maneno ya barabara. Sauri hata ukimfuata nyuma utaona anawacha barabara anakanyaga kando, anarudi kwa barabara. Haya, amehakisha indicator wakati alikuwa anaingia, anaendelea nayo tu. Wewe unafikiria anaingia, mkiingia tani nyingine unaona pia ameingia pande hiyo. Hiyo ndio kitu unasikia bodaboda akikwambia hiyo ni gari ya loan. Sauri hujui experience na hujui kutumia hiyo gari. Na hiyo ndio kitu inaonyesha. Imefaa watu, hata kama wewe unanunua gari umepata pesa, enda shule. Na ukishaenda shule tena jifunze sasa mashindani kwenyewe. Kuja utembee polepole uone vile wenzako wanaendesha gari ama vile inaendeshwa. Usiweke tu familia ndani, unaanza kuenda out na watoto na mama na hujui sheria ya barabara, hujui kwa roundabout, hujui kuna bodaboda hapa, kuna watu wa mkokoteni, kuna watu wa kupita njia. Hii barabara imebeba kila mtu.
Na kama unavyotoa ushauri huo, na tukichukua kauli iliyotolewa na ndugu yangu Ken hapa, ni kwamba kuna watu ambao pia wananunua bodaboda leo na anakuja maskani, anasimama na anabeba, na nyinyi mko pale, na mumwambie kwamba hiyo sio sawa? Kwa sababu kama mnatoa ushauri mzuri kwa mtu anayenunua gari kwamba lazima ajue sheria za barabarani, ajifunze, ndio, mbona nyinyi wenyewe hamfuati? Kwa sababu niko na uhakika nikitembea na wewe tukienda mahali sahihi, utakuta mtu ambaye ana bodaboda leo na anaingia anabeba, na nyinyi mnamwacha anabeba. Kwa hiyo ama niyo comrades power ni kwa bodaboda pekee yake?
Si, ni kwa kila upande. Kusema ukweli, kulingana na stage yetu, sijaona mtu mwenye amekuja tu ametoka kwa mkokoteni na amenunua pikipiki na kuja aendeshe. Kwanza especially town, kama hauna umaarufu kabisa, ujuzi, town huwezi endesha. Town kuko kila aina, ni walemavu, ni troli, mkokoteni, polisi, watu, magari ni mingi, huwezi endesha. Hata wale wanaendesha hizi pikipiki kwa mtaa, fanya research utaona town hawezi endesha. Lazima ukuwe na experience yako ya kutosha na akili yako ikuwe sharp na ukuwe sure na kile kitu unafanya kwa barabara. La sivyo utamaliza masaa 2 kama hatujakupeleka Kenyatta. So
Bila shaka ni ukweli, ni ukweli.
hii ukinipata na pikipiki town, mimi hata siwezi kuuliza swali, najua umeiva. Juu kusema ukweli huwezi ingia town kama hujui chenye unafanya. We mwenyewe unajitafutia kaburi. So hiyo vitu inafanyika huko mashindani ama huko kwa mitaa huko. Na ndio sisi ukikuja town tunajua tena tunakuonanga. Ama tunakuuliza hii pikipiki umeendesha lini, kutoka lini? Unasema niko na miaka 3 4. Tunajua wewe unaelewa. Lakini pikipiki ni kitu ingine dangerous sana, sio ati unaendesha tu shauri iko na mafuta. Na wale wanaendeshanga shauri iko na mafuta na najua kubalance juu yake, haendangi muda mrefu. Hii kitu iko na siri yake na iko na umaarufu, ile akili ya experience inatakana ukuwe nayo juu uingie kwa barabara vizuri.
Ulipata ajali sehemu gani, town ama nje ya town?
Nilipata town, tulikuwa tunateremka na huyu personal, alikuwa tu personal. Tumetoka na yeye mzuri Global Roundabout. Tumekuja tumeingia Moi Avenue tukiwa na yeye. Sijui amepigiwa simu, niliona akiongea na simu. Amekuja amenipita mbio. Amefika pale chini, kabla tufike pale kwa ile mataa ya Kencom, ameamua kupiga U-turn. Na mimi sasa nime slow down namfuata, nikawacha aende. Akapiga U-turn. Kupiga U-turn, City Hopper imeshika line yake tu mzuri inapanda. Akaona hawezi ingia kwa City Hopper. Alirudi kuniingia kwa line yangu mimi. Sasa kile nilifanya juu nilikuwa nishamuona, mimi niliwachilia pikipiki nikaruka juu ya gari yake. Hii kidole ilikuwama kwa bonnet wakati niliruka kwa gari ikaingia kwa bonnet. Ni juu mwili yangu ilikuwa mzito kushinda hii kidole, ikafunjika hapa. Nikaanguka juu ya bonnet ya gari na akapanda juu ya pikipiki yangu. Akaendelea, akaruka. Nikatoka kwa bonnet nikaanguka chini, akaendelea kwenda.
Pole sana, pole.
Sasa wale walikuwa karibu wakaangalia wakaona juu mimi nilikuwa nimepoteza fahamu, sijafunjika mahali, wakanipeleka hapo outpatient. So wakati outpatient nilipata fahamu, lakini wakawa wamefunga hii kidole, sikujua inatakana inyoroshwe, nikaenda nyumbani. Kurudi nikakuta ishakauka, iwezi fanyiwa chochote.
Lakini Rashid, ni muhimu tena kutaja ya kwamba kuna hizi department ya government kama NACADA.
Ken nitakupa nafasi uchangie.
Naam.
Turudi kwa yule Mutinda amekuwa anachangia, alafu nije kwako. Mutinda anasema kwamba kidogo angavu iko sawa. Mutinda anajaribu utoe maoni yako na wananchi huko, alafu baadaye Ken atakuja chukulia kutokea hapo.
Naam, Rashid, asante sana. Tulipotea angani lakini tumerudi. Tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda hapa kaunti ya Makueni, na ameweza kuwa ametuelezea kwamba wao wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba waendeshaji wa bodaboda hapa wana nidhamu, na mojawapo ni kuwa na zile kamati za nidhamu. Labda zile kamati za nidhamu ulizokuwa unazungumzia mwenyekiti, kabla tupotee angani, mnafanya nini mnapowapata wakivunja sheria ama wanapochukua sheria mikononi mwao, nyinyi mnafanya nini?
Yeah, asante. Kitu ya kwanza tunakuweka nyororo. Tunakukalisha, kamati inakukalisha chini, unashughulikiwa vilivyo, ikishindikana unapelekwa station. So kitu ya kwanza ni kuongelesha hao watu, unajua wametoka mahali tofauti tofauti, so ukiwaweka hapa lazima waongeleshe, waelekeze na waonyeshe.
Labda tukimalizia kutoka kwako, Kuna wale watu ambao leo anatoka shule, kesho yuko na bodaboda na ndio wanaoleta matatizo mengi. Mnawafanya nini hao? Mnatatua vipi hili?
Hao ndio tunachunja wa kwanza. Maanake sasa kama una uzoefu wa kuendesha pikipiki, hauruhusiwi kamwe kuingia town kama una uzoefu kamili wa kuendesha pikipiki hapa town.
Sawa, tukimalizia Rashid, tusikie moja. Huyu ni dereva, sio mwendeshaji wa bodaboda. Wewe kama dereva, labda unahusiana vipi na hao waendeshaji wa bodaboda na nini kifanyike kuhakikisha kwamba nidhamu yao inafaa hapa barabarani ili kupunguza visa ambavyo tumeshuhudia katika maeneo tofauti?
Asante sana, jina yangu ni Joshua Mwithia na mimi ni mwendeshaji wa gari. Matatizo ambaye nimeshuhudia katikati ya waendeshaji wa gari na waendeshaji wa bodaboda ni kuzingatia sheria za barabara, kwa sababu wengi wao wanajifundishia pale nje, alafu hawajawekwa kwa masomo ili waelewe sheria za barabara ni gani. Kwa hivyo kama mahali hakuna U-turn, kwa sababu yeye hajui hiyo sign inamaanisha nini, anaenda anapika U-turn. Pili, kama una overtake yeye, unaona yeye anaongeza mwendo badala ya kuslow ndio overtake uende zako. Na kingine ni kwamba wale ambao hawajui wakiingia kwa accident, wale ambao waendeshaji bodaboda wenzao wakiwapata wamefanya accident, wanangang up na yule mwana bodaboda wao, hawataki kujua kama kuna makosa imefanyika, na yeye hana cheti, na hakuna vile unaweza hata kupata usaidizi wa serikali kwa sababu huyu mtu hana cheti. Ata plead na wewe anakuambia nisamee, sikujua, kwa sababu unakuta yeye hana cheti cha kuendesha hiyo bodaboda, na tena hiyo bodaboda pia haina insurance. Hiyo ndio changamoto ambayo tumepata.
Asante Rashid, umeweza kusikia kauli ya hao dereva na mwenyekiti wa bodaboda hapa, wanasema kwamba bado kuna mikakati imewekwa, lakini huyo mzungumzaji wa mwisho amesema kwamba kunafaa kuwekwa mikakati mwafaka na hususan katika mafunzo ya uendeshaji bodaboda ili wawe wanajua zile sheria za barabarani kuzuia mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Michael Mutinda kwa maoni hayo. Na unaona kwamba hoja ni zile zile tu kwamba licha ya kwamba kuna mikakati ambayo unahitaji kuiona ikifanyiwa kazi na serikali ya madarakani na wizara husika, pia vile vile wahudumu wa bodaboda takana mjite mkutano, tuangalie mienendo yetu tunapokuwa tunafanya kazi, na pia vile vile mienendo ile yenu iwe inakwenda sambamba na mienendo ya wale abiria wengine. Nafikiri kila mtu akifuata sheria barabarani, kuanzia mwendesha baiskeli, mwendesha pikipiki, anayetembea pale barabarani, mwendesha matatu na gari nyinginezo, hakutakuwa na shida hizi ambazo tunazishuhudia katika barabara. Nafikiri cha msingi ni kwamba kila mtu aheshimu sheria za barabarani. Kuna jambo kwa kuchangia, alikuwa anazungumzia Andrea kabla tuelekee kwa Mutinda.
Nilikuwa naongea kuhusiana na idara ya serikali inaitwa NACADA. Unajua tumekuwa pia na training nyingi kutokana na ile swali ulikuwa umemuuliza Bwana Andrea ya tabia ambazo unaweza kushuhudia barabarani kwa waendeshaji wa bodaboda wengine, manake si wote. Kuna wengi ambao wanabugia chang'aa na busaa huko na kukunywa hizi pombe wakiwa pia wanaingia kuendesha bodaboda. Wacha nikwambie Rashid, tumeweza kushuhudia ajali nyingi sana na tumeweza kuzika hata marafiki wetu wengi sana, especially wale ambao wanasahau ya kwamba hii ni machine, na wakati unatumia pombe pia ina impair ile ability yako ya kufanya clear judgment wakati unapokuwa barabarani. Sasa unagundua ya kwamba judgment yako inakuwa kidogo impaired to a point where utasababisha ajali, si kwa sababu ulikuwa usababisha ajali, ni kwa sababu kile ambacho umetumia imeimpair judgment yako kwa kufanya decision wakati unapokuwa barabarani. Na ukiangalia tukiwa na watu wa NACADA tumejaribu pia kusensitize wale ambao ni waendeshaji wa bodaboda wajue umuhimu ya kupatia heshima kazi yao, hata kama ni lazima kweli ukunywe, uifanye baada ya kutoka kwenye ofisi yako, kwa sababu ofisi yako ni hiyo hiyo ya bodaboda, na sio kusema ukitoka kwa ofisi sasa ubebi mtu. Na kusema ukifunga kazi kama unafanya mjini, inamaanisha ukitoka tu Basi upitie sasa ukunywe ukienda nyumbani. Hapana, fika nyumbani, park pikipiki yako, tafuta basi kama ni lazima ukunywe, enda ukakunywe basi, lakini ikurudishe nyumbani, utoke nyumbani ukiwa sober, fanya kazi yako. Issue ya regulation, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho itabadilisha kabisa sekta ya bodaboda na iweze kusaidia wengi. Sisi kama wale ambao ni waendeshaji wa bodaboda na viongozi wa bodaboda tunaweza kufanya self regulation, lakini kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana ambaye lazima ishughulikiwe, maanake sekta ya bodaboda is a devolved industry. Saizi vile tuko na all the 47 county government, the truth ile iko, Bwana Rashid, ni kwamba all these 47 county government, kila governor akiweza kuplay role yake kwa zile county, then bodaboda ita change. Manake saizi kuna hizo department inaitwa County Transport and Safety Committee. Ni committee ambazo specifically ni kuangalia mambo ya transport kwa county. Iangalie bodaboda imepangwa namna gani, hii sekta inafuata namna gani, matatu iko namna gani, na taxi ziko namna gani. Kwanza wacha nikuambie, taxi especially hizi ambazo ni the digital taxi ndizo zimechangia hata ajali zaidi, Bwana Rashid, kwa sababu tunaambiwa na NTSA, hata juzi walikuwa wamesponsor advert ambayo ilikuwa ina run wakati hii ya holidays ya December, na walikuwa wanasema ya kwamba hakuna vile utaendesha gari at the same time una chat kwa simu. Lazima kuna kitu kimoja itaenda the other direction. Na sana sana sisi kama wanaume tunakuwaga na shida kubwa sana ya kumultitask. Sasa hebu niambie, unaendesha gari na bado unaangalia direction. Huyu ni client ameitana na gari inaendelea. Leo asubuhi nimeshuhudia kitu kibaya sana hapo Moi Avenue. Jamaa wa taxi anaendelea kuendesha gari na kuna request imeingia kwa simu. Sasa ameenda kuchukua request, lakini gari inaendelea. Ni kidogo tu kuwe na ajali mbaya sana kati ya hiyo gari na basi, kwa sababu wengi wao wanajaribu kumultitask na at the end of the day unakuta amepanda pavement ama amegonga mtu ambaye alikuwa anajitembelea kando ya barabara na jambo kama hilo, kwa sababu hawawezi kufanya multitasking. Kwa hivyo mimi nasema tukiongea mambo ya transport tusizungumzie tu sasa bodaboda peke yake.
Naam.
Usalama barabarani lazima ianze na kila mtu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba barabarani kila mmoja ambaye anatumia mashini, iwe ni gari, iwe ni pikipiki, iwe ni troli, iwe ni nani, wote tukuwe tunazingatia usalama barabarani.
Sawa barabara. Andrea, kabla nielekee sehemu nyingine kupata maoni na wana bodaboda. Bodaboda akikamatwa, au bodaboda yake akikamatwa, utaratibu ni upi mpaka arudishiwe bodaboda yake?
Utaratibu ya bodaboda ikishikwa,
Naam.
kulingana na venye hii sekta nimefanya hii muda yote, ni pesa. Na si ati inaangaliwa hiyo makosa imerekebishwa ama hapana. Unaenda pale unaambiwa, unataka tukusaidie aje? Niko na 5,000, enda ongeze 2,000. Ukikuja na hiyo 2,000 kazi imeisha kwako, wale watacheza huko ndani unaletewa pikipiki ndio hiyo. Lakini hawajakuuliza kama hiyo license walikushika nayo kama umepata. Hiyo insurance wamekushika kama huna, kama umepata. Ni ile tu umeambiwa lete 7,000 tukusaidie, unasaidiwa, unarudi kwa barabara. Kitu kama hiyo ndio imefaa iangaliwe. Kama umenishika na sina driving license na nimekuja umenistaki kwa makosa ya driving license, kabla unipatie pikipiki hakikisha kama hiyo license nimeipata. Na kama kuna njia kweli unataka kunisaidia, nisaidie vile nitapata hiyo driving license. Maana yake najua kuendesha. Siwezi toka nyumbani na pikipiki nikuje paka mahali huko unishike kama sijui kuendesha. Nisaidie njia, uniambie enda hivi, license inapatikana hivi ama ni pesa fulani hivi.
Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu ya kutoa pesa hizo kumekuwa watu hawaogopi kuvunja sheria.
Enda. Yes, anajua nitaenda bila license na niitishwe 3,000 4,000 niwachiliwe. Hiyo ndio kitu inatuumiza sisi. Sisi tuko na license na mimi na make sure insurance yangu inakuwa updated, ikiisha na renew. Kama nitapatikana na makosa napita na wrong side. Yes, nistakiwe hiyo, umepatikana unapita wrong side, hii ndio makosa. Nipigwe fine, next time sitapita pande hiyo. Lakini tena kotini, ile dhuluma tunapata kotini. Unakuta mtu gari imepatikana ina overlap, inapigwa faini 5,000. Wewe mtu wa pikipiki unaambiwa faini yako ni 50,000 ama mwaka moja ndani. Sasa wewe unaangalia unabeba mtu moja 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 moja, 50,000 utafikisha lini? Kwa hivyo hata kotini kumevaa kuangaliwe, huyu ni mtu wa chini wa pikipiki, adhabu yake ikuwe isiwe tofauti na mtu wa gari. Kama mimi unanipiga faini 60,000, nitatoa wapi hiyo 60,000?
Na sijawahi pata hiyo pesa pamoja.
Ndio iwe funzo, ndio usivunje sheria.
Sasa funzo ni kukukaa ndani na niko na familia. Sasa hiyo ni kuumiza mtu ama ni funzo shwari?
Na kama
Si kupatia mtu moyo, hiyo ni kuvunja mtu moyo.
unaogopa kwa
Kupatia mtu moyo,
na kama unajua una familia inakutegemea na pia unajua kwamba huwezi kufikisha 50,000 60, basi kuwa mbalozi mwema wa usalama wa kutii sheria barabarani.
sheria utatii Rashid, lakini wacha nikwambie kama saa hii mafuta iko bei kali. Wateja wetu bado tunawabeba ile bei ya zamani, ile mafuta ilikuwa chini, hawajaongeza. So end of day unafanya calculation, unakuta ile kitu umebakisha ni kidogo, na insurance imeisha na inataka safari moja 9,500 ama 11,000 pap. Na wewe kwa jioni umeenda na shilingi 800 na umepeana kwa nyumba 500, umebaki na 300 ya kutoka asubuhi. Ndio usave hii 9,000 ama upate hii 9,000, inabidi ukope mahali. Na mahali pa kukopa saa hii kama hii Januari ni shida. So imefaa vitu zingine unaangalia, tusaidiwe tujue kama una insurance, kuna insurance inaweza kukopesa ulipe polepole. Kuna mahali unaweza pata hii pesa ununue insurance.
Sema kitu.
Kama una license na unajua kuendesha pikipiki, kuja mahali fulani tukusaidie ulipe polepole. Kazi yetu itaenda mzuri.
Tenda vizuri, nenda kwenda zangu kwa Musui, lakini nitakuza kwa miaka yako 20 haujapatikana sehemu kwamba pikipiki imechukua na ukatoa kitu kwa miaka 20.
Nafikiri naongea ile kitu nishawahi fanya. Shauri inaweza kuwa ngumu sana. Wakati kama, wacha niseme wakati kama wa Governor Sonko, wengi alitumaliza kabisa, tulikuwa tumeinuka. Shauri governor
Nataka ufikirie, maana najua una mifano mingi.
alitutumia maaskari kukuja kutushika tutoke town. Walituhangaisha sana. Shauri ulikuwa unashikwa na gari inasunguswa na wewe, unazunguka na wewe, baadaye wanaanza kusema kama uko na 7,000 jiokoe, unapea.
Tafakari, nataka ulitafakari kwanza. Nataka ufikirie kwanza, Musui utakuja kuniambia kama hujavunja sheria, umevunja sheria na ulijifunza nini. Lakini twende kwake Musui ambaye yuko tayari kuweza kuchangia mada ya leo, ikiwa tunaangalia namna tutaishi na wenzetu vizuri, waendeshaji bodaboda, na namna wao na watu wote ambao wanatumia barabara wataheshimu sheria za barabarani ili kuwa na usalama barabarani hapa nchini Kenya. Na Musui, kama umenipata na kupa nafasi zungumze na wananchi, wanasemaje?
Naam, asante sana Rashid kutoka studio. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuungana na wananchi katika mada ya leo ambayo wana bodaboda wanaonekana wakivunja sheria mahali kunatokea ajali ama mmoja wao akipitia kugongwa. Kutoka wananchi kutoka eneo la Machakos venye wanahisi na nini afaa kufuatwa. Karibu naanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Florence Gasheri, mkaaji wa Machakos. Kitendo ilitendeka Kitengela, ilishangaisha dunia mzima. Kwa vile ukiangalia sisi wamama, saa ingine tunaweza kuwa tuko na mastresi ya watoto ama kazi, alafu gari maybe kidogo tu ikarusha mtu wa bodaboda, naye wawezi kulizon. Sisi ni binadamu na dereva ana iko control, but sometimes accident ni accident. Sasa wabai kuataki watu, wanafaa wapelekwe training na serikali ili waweze kuelewa anything itakuja kuhappen wakiwa kwa barabara, sio kupenda kwa mtu. Tunaomba wachukuliwe hatua kali, kwa vile sisi wamama hatutaki harassment.
Pia tuko na yeye mwendeshaji wa taksi katika eneo la Machakos. Acha tupe hisia zake. Anza majina.
Ya, kwa majina naitwa David Musyoki, mfanyabiashara wa taksi hapa Machakos Town. Nikiona ile kitendo ilitendeka huko Kitengela last week. Sasa hiyo kitendo ilikuwa mbaya sana kwa sababu hao watu wananchi wa bodaboda hawakutumia ile sheria inatakiwa kutumia, maana ajali inasemekananga haina kinga. Kwa hivyo nataka niseme hao watu waliotaki hiyo mama kwa sababu ya kukwaruza umoja wetu wachukuliwe hatua, maana polisi, hata polisi ninataka niwaambie mlindilei sana, kwa sababu Hiyo dakika ilichukuliwa hapo, wao watu wakiendelea kuchapa huyo mama na kuharibu gari yake ni mingi. Kwa hivyo watu wa bodaboda mjue kuna sheria na tuko na miaka mingi kwa barabara, na mkiendelea na hiyo sheria, mkifuata sheria hamutadhulumiwa, lakini mkiendelea hivyo hata sisi tutajipanga tukabiliane na nyinyi. Asante.
Wacha tuongee na mzee wa kazi hapa wa mwisho kama muda utaturuhusu. Anza na majina.
Kwa majina naitwa Francis Makau Ndambuki, mzee wa Machakos, mwenye kwa barabara miaka mingi. Hiyo kitendo walitenda watu wa bodaboda, na najua kabisa si wao walikuwa right. Nafikiri ilikuwa accident ya kawaida, labda pengine huyo mwanamke alipita akakwaruza mota, na pengine hiyo mota najua kabisa ni yeye alikuwa na makosa. Kwa hivyo kile nataka kusema, hao watu wa bodaboda wao wakiangaliwa mzuri sana, wanaharibu nini? Wanaharibu heshima ya waendeshaji wa magari ama watu wale wanatumia barabara wakiendesha magari na motorbike. Asanteni sana.
Naam, Rashid, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo wengi wao wasema wanabodaboda hata kama wamekosewa wanafaa kufuata sheria. Kwa sasa wacha tuende mapumzikoni, tutarudi katika mada ya leo tusikie hisia tofauti kutoka maeneo tofauti. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.